الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah. Na maana ya kumcha Allah kwa kifupi sana ni kufuata amri zake na kukatazika na makatazo yake. Unapofuata amri za Allah jalla jalalu na amri za mtume wake na kukoma kuyafanya yote yaliyokatazwa na Allah na mtume wake, fahamu kwamba tayari umeingia katika mlango wa taqwa Allahi kwa mapana yake. Muombe Mwenyezi Mungu akupe thabat. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale waliosema Mola wetu ni Allah kwa imani na vitendo, na wakawa ni wenye kufuata amri zake na wakawa na msimamo juu ya hilo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min ahli al-istiqama. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo tutakwenda kuzungumza kuhusu sifa za mtu mwenye akili. Hii akili ni kiungo au ni kifaa au ni kitu muhimu sana ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa waja wake kwa kuweza kuitumia vyema na kufikia malengo mazuri ya kuweza kuangalishia kiza kilichokuwa mbele yao au tabu kuziondosha zilizokuwa mbele yao. Ndio maana kila wakati katika Qur'an anawauliza afala taqilun, kwa nini hamtumii akili? Kwa nini hamutii akilini mambo haya? Akili ni moja katika mambo muhimu sana ambayo kwayo tunaweza tukabainisha mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta katika ulimwengu huu kama mtihani na tukafaulu. Lakini pia katika zile dharuriyat al-khams au maqasidu sharia, utakuta kwamba ile akili imewekewa mambo yake ili ihifadhiwe. Hifdhul aqli ni katika maqasidu sharia, baada kuhifadhi dini, kuhifadhi nafsi na kuhifadhi akili.
na kuhifadhi heshima ya mtu na kuhifadhi mali ya mtu. Hii mara nyingi tumezizungumza katika khutba zetu zilizopita kwamba mambo matano haya: dini, nafsi, heshima, mali na akili, hivi ni vitu muhimu ambavyo ukiangalia Uislamu wote unazunguka katika vitu hivyo. Akili pale imewekewa uzio na ikawekewa sababu nyingi za kulelewa na kuchungwa isije ikaharibika. Ndio maana ukaambiwa usinywe pombe, usivute bangi, usile madawa ya kulevya, usiharibu afya yako, usifanye kitu ambacho kitaweza kukudhuru. Yote haya ili akili ipate kusalimika, upate kumjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na juzi tu tulikuwa katika ibada ya Hajj, tulikuwa tukizungumzia shurutu au ala man yajibu alhajj, inamwajibikia nani hija, na shurutu sihhati alhajj. Zote hizi tulikuwa tukizizungumza kwa mapana na marefu, lakini alaqilu hatukuweza kumsaza mtu mwenye akili timamu ambaye akili yake iko sawa. Tulimtaja katika hivi vitu, tukasema kwamba mwenda wazimu aliyekuwa hana akili, maadamu Mwenyezi Mungu amechukua akili ile kwa njia moja au nyingine, tukatoa kaida miongoni mwa kawaida ambazo ulama wanaziweka, idha akhadha Allahu ma wahab asqata ma aujab, Mwenyezi Mungu atakapokichukua kile alichokupa basi anakuondoshea zile taklifu alizokukalifisha. Yani maadamu akili kaichukua mwenyewe, basi akwambii wewe kwa nini hukuswali, kwa nini hukwenda haji, kwa nini hukufanya ibada hiyo, wakati akili yenyewe ulikuwa huna. Ndio tukataja ile hadith moja inayoashiria hayo kwamba rufia alqalamu, kalamu imenyanyuliwa, kalamu imeondoshwa au imestopishwa kwa watu aina tatu. Anil majnun, mwenda wazimu, hata yaqil, mpaka arudi katika akili yake na uzima wake. Na kijana sabii hata yahtalim, mtoto mpaka atakapokuwa shab, atakapokuwa baligh. Na vile vile annaim hatta yastayqidh, aliyelala mpaka aamke. Tutakuja kuona al-aqil kazungumzwa hapa kwa njia kwamba aliyepotelewa na akili yake mpaka irudi, sababu akili ni kitu muhimu sana. Sasa min sifati al-aqil, miongoni mwa sifa wasfu wa mtu mwenye akili, huwa alladhi ya'rif au ya'lam mata yatakallam. Sifa yake ya kwanza, mtu mwenye akili anayeitumia vyema, yani tukisema mwenye akili ambaye tayari akili yake inafanya kazi. Wengi tuna akili, lakini wengi pengine tunazitumia sivyo, au hazijakamilika au hazikusalimika. Aliyekuwa na akili timamu inayoweza kupokea na kuongoza na kupeleka na kufunza na kufundisha ni yule ambaye anajua wakati gani aongee. Ni kweli mdomo ni wako, umepewa, lakini si vyema ikawa unaongea wakati wowote kwa jambo lolote na kwa yoyote na kwa mazingira yoyote na kwa hali yoyote na saa yoyote na dakika yoyote. We unaongea tu kama kasuku, we unasema tu, maadamu mdomo unao, unasema mimi hakuna atakayenizuia kusema, mdomo ni wangu. Midomo aina hii, zile tragedy zilizojengwa na kuletwa na midomo aina hii, leo tunavyo vingi ambavyo vimesababishwa na midomo aina hii ambavyo tunatamani kuviondosha, lakini haviondoki, vimeganda, na pengine waliosababisha hawapo tena.
Waliofanya walijutia baada ya muda kukaa usema siamini kama ni mimi ndio niliyesema maneno haya. So mwanadamu ana tabia hiyo, mara nyingi hufika pahala kitu chochote kile kilichotokea katika maisha yake akawa anaogopa hata kutajwa, kisije kikatajwa, kisije kikazungumzwa. Kama aliwahi kukizungumza, basi akiekewa labda kanda ya miaka hiyo, ngambia sikiliza hapa, ulikuwa ukisema nini? Anaweza kusema jamani, ifuteni, jamani, msiicheze kanda hii, msiicheze video hii, msiicheze CD hii, alokuwa nayo namuomba aifute, kutokamana na ubaya au uvundo wa maamuzi yake aliyokuwa nayo huko, ima ya maneno au vitendo au hali yoyote fulani, yanatokea hayo. Sasa ikiwa yalikuwa yanakuhusu wewe mwenyewe tu, yamekudestroy wewe mwenyewe tu, yamekuharibia wewe mwenyewe tu, kuna afadhali. Lakini kwa vitendo vile, kama ndio sababu ya wakudestroy na kuharibu na kufisidi umma, kama ndio sababu ya wengi kupotoka, kama ni sababu ya wengi kuharibikiwa, ni mangapi tunayabeba kutokamana na athari ya midomo yetu na vitendo vyetu na maamuzi yetu. Ndio maana mmoja katika wanachuoni aliwahi kusema, tuba liman idha mata matat ma'ahu dhunubuhu au sayiatuhu, ni bora yule mtu ambaye akifa anakufa na maasi yake na dhambi zake. Tuba, bora ukifa na kila maamuzi yako na kila vitendo vyako na maasi yako na mambo yako yawe yanakufa nayo, lakini unakufa unayaacha yale mambo ambayo umeyafanya yanaendelea kuharibu, yanaendelea kufloat katika ulimwengu, yanaendelea kuleta athari yale maasi yako, kama ni maasi ya vitendo au maneno au maamuzi, bado yanaendelea kuleta destruction katika hii dunia. Lakini kama ni maasi yako tu unakufa nayo, ndo yamezikwa kwa kufa kwako, afadhali kidogo. Sasa kesi yako ina Mola wako. Lakini je, haya mnayoyarekodi mathalan hapa, vijana wakawa wanashughulika na rekodi, mimi nimekufa kesho, kesho kutwa au sasa hivi, lakini bado waliokuwepo huku wanayasikia. Kama ni mazuri wanayafanyia kazi, kama ndo nimewapotosha, nimewaharibu, nimewafisidisha, nimewatukana, bado yanaendelea tu, yanaendelea tu. Ndio maana kusema sio tu sadaqatun jaria, na kuna sayyi'atun jaria. Sio tu mtu huacha sadaka iliyofaulu, na kuna maasi vile vile yaliyokubuhu bado yanaachwa na watu. Kuanzia hapa ndipo waliposema kwamba angalia vizuri, al-aqil huwa alladhi ya'rif ya'lam mata yatakallam, mwenye akili ni yule anayejua wakati gani sasa mimi niseme. Sasa hivi ni wakati wa kusema, kama bado ulimi we, ulimi usije ukaniingiza pahala pabaya nitakapokuwa siwezi kutoka. Anasema na ulimi wake, yaliyotupandisha katika milima na majabali makubwa tusoweza hata kushuka baadaye, ni wewe ulimi. Ulimi wewe. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akisema kama kuna kinyama kinahitaji jela ya miaka mingi au jela ya daima, basi ni hiki hapa, ni huu ulimi. Kama kuna kinyama kilichokuwa kinataka kifungwe maisha, ni huu ulimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika baadhi ya hadithi amebainisha hatari yake. Fima maana kad yatakallamu al-insanu bikalimatin la yulqi biha balan yahwa biha fi an-nari 70 kharifan. Kilma Laqad qulti kalimatan law muzijat bimai lbahri lamazajathu. Kilma, umesema neno likitupwa baharini litayabadilisha maji ya bahari. Unaweza ukasema neno ukadidimia katika moto wa Jahannam miaka 70 kwa neno tu, pengine lina herufi mbili tu au tatu, uzito wake. Lakini pia Mtume alipokwenda Mi'raj kuonyeshwa katika baadhi ya ayati la, anasema aliona gombe kubwa linatoka katika tundu ya sindano, baadaye linataka kurudi haliwezi tena. Kauliza Jibril, ni mfano gani? Akasema mtu anasema neno zito kisha anatamani kulirudisha lilikotoka, lakini hawezi. Yote hii ni mifano kuonyesha, piga hesabu hata kwa maneno unayotaka kusema, si tu katika jamii, hata pale nyumbani kwako na watoto wako. Wanaweza watoto wakakaa miaka 80 wanakumbuka neno fulani alilolisema baba ambalo lilibadilisha kabisa maisha yangu. Anaweza mke akakaa miaka 40 akawa anakufanyia kila kitu kizuri, lakini akikaa anasema sisahau siku ulivyoniambia neno fulani, mpaka leo bado limo linanijeruhi, moyo wangu unatoa damu. Ni neno tu, kwa sababu ulikurupuka, hasira zikakuchukua, ukaenda pahala ukafanya kitu, ukasema mambo, ukaandika kitu. Tuhawilu an turji'aha ila makaniha fala tastati, unataka kulirudisha huwezi. Gombe linataka kurudi lilikotoka haliwezi, haliwezi. Utafutaje? Lau kama si baina yako na Allah kwamba kuna toba ya kufuta madhambi na maasi, ingekuwa mtihani. Lakini je, baina yako wewe na Allah ni sahali kwamba utarudi kwa Allah, lakini na hawa wengine wanadamu unatakiwa nao kuwaomba radhi, unawatakiwa nao kuwarudishia haki zao, unawatakiwa nao kuwasalim, unawatakiwa nao kuwapa insafu zao. Utawafanya nini hawa wakati tayari yameshaharibu, yameshafanya ya kufanya? Kuanzia hapa imeonekana umuhimu wa mtu kuwaza kitu kabla hajakisema, aanze kufikiria, nikikisema hiki unahisi kitaleta athari gani katika jamii? Na ndipo hapa ikaonekana kwamba pia hakuna busara ya mtu kusema kila anachokijua. Kila unachokijua sio lazima kwamba maadamu unakijua basi ukiseme, kwa sababu kinaweza ukakisema kwa sababu unakijua kikawa na mawqi'un sayyi na atharun salbi fi almujtama. Umekijua kwa sababu umekileta katika njia ambazo sizo na wakati ambao sio, na kaida inazungumzaje katika masala haya. Kwa al-aqilu huwa alladhi ya'rif mata yatakallam, wakati gani aseme, anajua hilo kwanza, hakurupuki. Sifa yake ya kwanza. Sifa yake ya pili, wa ya'lam kaifa yatakallam. La pili sio tu kujua wakati gani aseme, kaifa yatakallam, na ile namna ya kuongea pia anajua, niongee vipi, nilisemeje, kwa njia ipi, design gani, kwa hali ipi, analipima. Kwa nini uwe na wasiwasi wote huo? Kwa sababu ya kuchunga athari ya neno, kwa sababu ya kuchunga natija na mwisho neno litaleta athari gani. Kwa kaifa yatakallam, alizungumzeje. Ya mwisho sifa yake kubwa, wa maa man yatakallam, na huwa anajua pia huyu ninayeongea naye ni nani. Sio kila unayeongea naye unaweza ukaongea naye vile unavyoongea. Kuna wakati inabidi tena uwe mutaadab, uwe mutaaddib, inabidi watu uwe na ihtiram, inabidi kuna wakati uwe na tawadhu, inabidi kuna wakati uwe na hishma, kwa sababu unayeongea naye si sawa na wengine. Sio sawa unavyoongea na mtoto wako ndivyo unavyoongea na baba yako mzazi, au unavyoongea na babako mzazi ndivyo unavyoongea na mke wako, au unavyoongea na baba yako mzazi ndio unaongea na kiongozi wako. Kila mmoja Mtume sema anzilu nnasa manazilahum, wapeni watu daraja zao, peni watu hadhi zao, heshima zao. Sio kila unavyoongea na kijana saizi yako, rika lako, umri wako, ndivyo unavyoongea na wazee. Kama humuheshimu kwa sababu ya umri wake kwenda juu, muheshimu basi kwa sababu ya nywele zake nyeupe, muheshimu basi kwa sababu yeye ni sawa na baba yako. Yote haya mwenye akili huwa anayapima. Ukimwona mtu yeyote kwake ni sawa, si mzee, si mwanamke, si mwanamme, si kiongozi, si yoyote kwake ni sawa. Anaongea naye kama anaongea na washikaji wake kule, fahamu kwamba kuna jambo hapo limekwenda kombo. Kwa hiyo hizi vitu vitatu ni muhimu sana katika kuamiliana na mambo yetu ya dini: mata yatakallam, kaifa yatakallam, wa maa man yatakallam. Tunashukuru sana kwamba wengi wetu sasa tumeanza kufahamu kwamba tuna mitihani mingi sana ambayo inatuzonga katika jamii, na ni bora tushughulike sasa na vipi tutaitatua mitihani mingi ambayo ipo. Katika khutba yetu iliyopita tumesema huu mwaka mpya wa Kiislamu utubutue. Na by the way, tunamshukuru sana Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kufanya siku hii ya Muharram au first ya Muharram, tarehe mosi ya Muharram ni siku ya mapumziko, taadhiman, kwa sababu ya kuadhimisha watu wayajue mambo yao yanayofungamana na dini yao, watu wajue shaairi lislam, watu watoke min la mubala ila alihtimam, watoke katika mambo ya kutojali. Angalau sasa mtu anafika pahali labda akizaa mtoto asema huyu bwana alizaliwa first ya Muharram mwaka 1444 mfungo 4 alizaliwa huyu. Asiwe tena anashughulika na tarehe ambayo hainasibiani na matukio yake ya Kiislamu. Pengine kama tutaanza kufanya observation sisi hapa tulo msikitini, kila mmoja hebu ataje kalenda yake ya Hijri, ataje siku yake ya kuzaliwa kwa kalenda yake ya Kiislamu ya Hijra, tutaona tumejipa kazi ngumu mno kubwa. Lakini sasa hivi ni rahisi na ni vizuri kila mmoja akirudi nyumbani akafanya observation hata katika Google, katika kalenda, akaangalia tu akaoanisha, mimi nimezaliwa mwaka 1973 mwaka mwezi fulani, nikirudi nyuma kuitafuta tarehe yangu ya Hijri, unaweza ukaipata, mambo mengi yamebadilika. Ihifadhi, at least wewe unajua ni moja katika ihtimamati ambazo ni nzuri. Hongereni sana maktaba ya Mufti, Baraza la Ulama, kwa kumshauri rais hili na rais kuliongelea na kutoa ruhusa hiyo na idhini hiyo kwamba sasa itakuwa ni holiday katika first Muharram. Lakini kuna mambo mengi ambayo pia tunatakiwa tumshauri rais mazuri mazuri, na viongozi wa dini na wazee ulama wajaribu kuyatizama yanayotafuna mujtamaa wetu, ili tuvuke salama katika hii mashakili na matatizo ambayo tuko nayo katika jamii. Kila siku tunayapigia kelele, kila wakati tunayazungumza, na pengine rais kila anapokwenda katika munasaba tunayapigia kelele mambo ya ubakaji, mambo ya watoto wadogo kudhalilishwa, unyanyasaji, vitu vingi kila siku vimezoeleka, ndo kama maneno ya siku zote. Kila ukifungua taarifa za habari na magazeti utaona yamechukua abrazul anawin. Ni miongoni mwa matatizo. Lakini pia kuna matatizo ya chuki zinazopandikizwa baina yetu sisi Waislamu. Hili ni tatizo kubwa sana. Alkurhu, Waislamu wachukiane. Albughd, Waislamu wabughudhiane. Kuna mtu kazi yake ni chuki tu, kupandikiza chuki tu kati ya ndugu zake Waislamu.
Kubandikiza bughdhi na mafundo tu, hikdi baina ya Waislamu. Hili ni tatizo kubwa, kwa sababu hili ndilo linalokwenda kuzalisha mlipuko unaoitwa vita kati ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Ni vitu vidogo unaviona hivi, lakini vinapaliliwa. Hata wewe pale nyumbani kwako kila siku kama unafagia, una ufagio wako, unatoka unafagia fagia, alafu zile takataka uzipeleki jaani, unaziweka tu kwenye kipembe pale. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki utaona pale panabadilika, panakuwa jaa pale pale chumbani kwako. Kwa sababu gani? Al-awsakhu tatarakamu, zile chafu taka zinaanza kuwekwa pahala tu, zinarundikwa hata haba na haba, kidogo kidogo, mwisho utakuja kupata volkano ya machafu na uchafu ambao uko pale, kwa sababu hukutendea haki. Hizi chuki hizi zinazopandikizwa pandikizwa baina ya waumini zinakwenda pahala ambapo mwisho wake zikianza kuripuka, tutakapoona sasa kuna haja ya kukaa watu wakazungumza, itakuwa too late, kwa sababu alfitnatu idha aqbalat, fitna zikianza kuja, zikianza kukupa uso, wasio kathiru minan nas la yaraha. Fitna ikianza kuja, watu wengi huwa hawaioni, watu wengi huwa hawaioni mpaka ikishakuwa imetuka na kuvamia na kushafika pahala pake, ikianza kuvuruga sasa na ikifanya mambo yake, wakati inaondoka inakwenda sasa, imeacha distraction, ndo watu wanasema ile imeshakuja, imeshaishi, imeshaota mizizi, imeshachafua, imeshamaliza. Wakati inaondoka ndo watu huwa wanaamka. Sasa tusubiri kipindi hiko, ni vyema tukaiona mapema na tukaweza kutatua sisi wenyewe, kwa sababu alkurhu walbughdh. Mmoja katika wanafalsafa anasema alkurhu walbughdh tasababat bikathirin min almashakili fi alalam. Anasema hii chuki inayopandikizwa, iwe chuki ya kikabila, chuki ya kidini, ya kimadhehebu, chuki zozote, sema tasababat bikathirin min almashakili fi alalam, imesababisha matatizo mengi katika dunia. Lakinaha lam tastati, lakini hiyo mashakil hayakuweza an tahulla walau mushkila wahida. Hayo matatizo, bughdh, chuki iliyoyapandikiza baina ya watu katika dunia ambayo ni mengi, hata moja haliwezi kutatuliwa na bughdh na chuki. Anasema kubughudhiana na kuchukiana kumeleta matatizo mengi sana, lakini kubughudhiana na kuchukiana hakukuweza kutatua walau tatizo moja katika hayo matatizo. Ina maana chuki kazi yake ni kuzalisha tu, lakini kusolve chuki haiwezi kusolve, bughdha haziwezi kusolve. Kuna watu wa aina nyingi katika hii dunia. Pia wakati wa kutizama vizuri hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufanyiwa kazi, nadhani wakati wake umefika. Hadithi ya Mtume inayosema innal islama bada ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza ukiwa mgeni na utarudi ukiwa mgeni, wamenali saada na kufaulu wale wageni. Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, hadithi ya Abu Huraira, na wakazidisha katika baadhi ya riwayat, baadhi ya muhadithin wakasema na imepokewa kipande hiki walipomuuliza Mtume aliposema Uislamu utakuja mgeni, utaondoka ukiwa mgeni, na imenali saada au wamefaulu wale wageni. Akaulizwa, ya Rasulullah, manil ghuraba, ni akina nani hao wageni? Akasema alladhina yuslihuna au alladhina yasluhuna idha fasada nnas, wageni ni wale ambao wanatengeza pahala palipokuwa na mabaya.
Yasluhuna, yani wenyewe wanajitengeza wenyewe, au yuslihuna, wale wenye kutengeza, kusuluhisha, kutatua matatizo. Haulai humul ghuraba alladhina yuslihuna idha fasada an-nas, pahala ambapo watu wakifisadika, uovu ukiwa umeingia, ubaya ukiwa umeingia, wao kazi yao ni kutengeza, sio kumwaga mafuta katika moto, sio kutengeza chuki baina ya watu, sio kuharibu. Siku hizi kuna vitu vingi sana vinaendelea. Lau vingekuwa ni vizuri, ingekuwa ni vizuri, lakini vitu vibaya sana vya kutupelekea sisi Waislamu kutokuwa na mustakbali jayyid au mumtaz, bright future. Lakini pia nimeona baadhi ya sisi miongoni mwa Waislamu tukitumia vitu au maneno ya uongo baina yetu katika ikhtilafu ambazo tunazo nyingi. Kuna watu hufika pahali mpaka wakamvunjia au wakamsababishia au wakamtengezea au wakamsemea vitu ambavyo mtu hajasema. Uongo. Uongo leo imekuwa ni shiar. Ili uinusuru hoja yako, sema uongo. Na uongo katika baadhi ya vitu ambavyo maskini baadhi ya watu huwa wanavipokea haraka. Anasema mmoja, anasema ikdhib thumma kdhib thumma kdhib hatta yusaddiqaka an-nas. Ukiwa na tabia ya sema uongo, sema uongo tena, sema uongo tena mpaka watu wa kuamini. Hizi system hizi zipo leo katika ulimwengu. Kila siku ikawa kazi yako kusema uongo, kusema uongo mpaka mwisho ule uongo watu wanauamini. Hiyo kazi yako ni kusema mambo yasiyokuwepo mpaka watu wataamini kwamba yapo kweli. Kazi yako ni kusema vitu visivyokuwepo mpaka siku ipo watu wataamini katika dunia. Na watu maskini, kila kinachoingia masikioni mwake haraka kukiamini. Sasa system hizi zinapokuwa katika dini si jambo la busara, hata kama unakhtalifiana na mwenzako. Insafu al-mukhalif ni jambo jema sana katika madhahibi yetu ya Kiislamu. Mpe haki yake, i'tarif bihuquqiyatihi, biinsafihi, biahkamihi, biadillatihi. We kubali hoja zake, japo we hukubaliani nazo, lakini usimzulie uongo. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo leo naviona kwa wingi baadhi yetu sisi Waislamu ni kusema sema ovyo kwenye mitandao. Hii mitandao leo imekuwa ni kisu kibaya na maneno mabaya mabaya dhidi ya Waislamu wenzetu. Hatuwezi kutoa rai zetu kwa heshima au wijhatu nadhar, opinion zetu kwa heshima, lazima tumtukane mukhalif au pia yani tumtafutie njia ya kumdidimiza kuonekana ni mtu hovyo, mukhalif, yule ambaye tunakinzana naye katika nini? Katika mtizamo. Hizi ni ajenda za Kiyahudi, kwamba yule ambaye hawakubaliani naye siku zote huwa wanamtafutia, hususan sisi Waislamu. Wasema wale rumuzi wao, role model wao, wanaokuwa wanaigwa, wale wavunjeni, ili watu wao wanaofuata wasiwe na itminan na kuwaamini. Mkishafanya hivyo mmemaliza Uislamu. Sasa kuna vijana wa Kiislamu bila ya kujua au kwa kujua wanacheza ngoma hiyo, wanacheza ngoma hiyo. Utakuta kwamba hawana heshima hata kwa mashekhe na ulama kubar ambao tumeamka, wametufundisha dini, wakatusomesha, wakatufanyia kila aina ya zuri, hawana heshima kwa hiyo. Sasa ukishakuwa umejua kwamba kumbe wale walikuwa wapuuzi, wewe umebakisha nini? Na wale ndo warathatul anbiya, umebakisha nini wewe katika dini yako? Wale ndo warithi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia Si vizuri kujibu jibu kila kitu, lakini ni vizuri mara nyingine kujibu. Kwa nini? Imam Ali ibn Abi Talib anasema katika baadhi ya maneno mazuri, anasema indama sakata ahlul haqqi anil batil, watu wa haki, watu wa kweli, watu waliokuwa katika sawa waliponyamaza kuizungumzia batil, tawahama ahlul batili annahum ala haq, wale watu wa batil sasa wakadhani na kujiona kwamba wako katika haki. Haya maneno sasa nahisi kama tunaishi ndani yake. Indama sakata ahlul haqi anil batil tawahama ahlul batili annahum ala haq, walipojinyamazia wakakaa kimya watu wa haki, wakakaa kimya watu wa sawa, wakaja watu waliopinda wakavuruga katika hii dunia mpaka wakadhania kwamba wao wako katika haki. Sasa hata mwongo indama yakdhib wa yakdhib wa yakdhib mpaka mwisho yusaddiqu nafsahu, yeye mwenyewe kwa mwenyewe atajisa kwa mimi mkweli, mimi mkweli. Haya maneno ya Imam Ali ni wakati ambao unaona kwa macho kwamba tunaishi ndani yake, baada ya watu wa haki kunyamazia batil, batil imekuwa yajulu wa yasulu na ndio sayyidul mawqif. Kwa hiyo ipo haja ya watu wa haki kuamka, ipo haja ya watu wa haki kunyanyuka, sio kuacha uwanja ukawa unachezewa na watu wa batil. Ni vizuri kujibu baadhi ya vitu kwa njia hiyo, ili watu wasiendelee kuendelea katika kuishi katika majanga. Fakullu alimin yajibu alayhi an yubriza wa yudhhira ilmaha, kila mwanachuoni sasa ni wakati wake wa kuidhihirisha ilmu yake na kuitangaza. Kila mwanachuoni asikae tu akaacha ahlul batili yafaluna kama yashau, atoe ilmu, awatoe watu katika hii utata, awaonyeshe pahala pake palipokuwa ni sawa alipopaswa kuishi. Achane na wale ambao wanatafuta umaarufu kupitia migongo ya watu wengine, kwa sababu alaqilu kadhalika la yaruddu shatimata bishatima wala sabba bisab. Ukiwa mwanachuoni, ukiwa aqil, hata mtu akikutukana wewe, maadamu umeleleka katika maadili mema na desturi, huwezi ukarudisha tusi kwa tusi, utakuwa huna tofauti na hao. Wacha watukane, kusema kullu ina'in bima fihi yandahu. Hawa wameleleka katika tarbia ya matusi, lazima yatatoka tu, na pengine lengo lao kubwa ni kutaka kusikia wewe utasema nini. Wanasema mtu anaporusha jiwe katika kisima huwa anasubiria ule mshindo wa jiwe kuanguka katika maji ili apate kusikia. Sasa hivyo hivyo mtu akirusha tusi kwako huwa anasubiria raddatu fi'l, reaction. Kishajibu, kisha kasema nini? Na mara nyingine wanasema mwacheni aseme tusikie. Huwa anasikiliza ule mshindo wa jiwe, limefika au lijafika. Sasa we mwache asubiri tu ajue kwamba kisima alichorusha jiwe hakina kina, ni kirefu mno. Mwache azidi kusubiri. Ndio Imam Shafi aliwahi kuambiwa zamani, sakatta waqad khusimt faqultu lahum, wewe watu wamekutukana na umekaa kimya. Anasema waliponiambia hivyo nikawaambiaje? Innal jawaba libabi sharri miftahu, sakatta waqad khusimta faqultu lahum innal jawaba libabi sharri miftahu. Nikawaambia jamani, kuna majibu mengine huifungua milango ya shari bimisraaihi. Kuna majibu mengine mlango wa shari sasa ndo unafunguka. Sasa ni bora ningekaa kimya, kwa sababu nikianza kusema nitakuwa na ufungua mlango wa shari kwa milango yake yote miwili, kwa shata zake zote mbili. Kisha akasema wasamtu an jahilin wa ahmaqin sharafun, Kufumba mdomo kwa mjinga, kwa mpuuzi, sio mankasa, ni manqaba, ni sharafu. Kunyamaza kwa wajinga, kunyamaza kwa watu wapuuzi, sharafun, ni sharaf. Tena sema wafihi aidan, na pia vile vile sio sharaf tu, ndani yake lisauni al-irdi islahu, kuna islahu ya mtu, hifadhi heshima yake. Kuna mnyama nguruwe huwa anapenda sana tope. Yule nguruwe kila anapojipiga na kujiberua birua katika tope huwa ndo furaha yake. Sasa ukimwona anakuja kutaka kukupiga miereka hiyo, usiseme leo ndo mwisho wake, mpishe akagaregare katika tope mwenyewe, kwa sababu ukishamtia maungoni mkigaragara wote, watu wakizongea pale watakuja watatizama vizuri, hawatotofautisha kati ya binadamu na nguruwe hapa ni nani, kwa tope zilizowaenea nyote wawili. Lakini akishavuruga yeye mwenyewe kwa mwenyewe, baadaye ataondoka pale, zile tope zitakuwa hazikukurukia. Sema wafihi aidan lisauni al-irdi islah. Ama tara anna al-usda tukhsha wa hiya samitatun, hujawahi kuona simba wewe wanaogopewa wakati wamekaa kimya? Walkalbu yakhsa la amri wa hiya nabahu, wala hujawahi kuona mbwa wanapigwa wakifurushwa wakati huku wanabweka bweka. Hujawahi kuona? Imam Shafi alikuwa anasema misemo hiyo, ama tara al-usda tukhsha wa hiya samita. Watu wasema ukimwona simba, bali sio kumuona simba tu, waambiwe tu leo kichaka hiki hapa kaingia simba, hata wasisikie sauti yake, ule mji utahamwa, watu wote wataondoka, na pengine hakuna. Lakini mbwa kila anapobweka, wewe una nini? Wewe una njaa nini? Tukhsa au takhsa wa hiya nabah. Nakumbuka katika adab siku moja tulisomeshwa Almutanabbi, mmoja katika washairi aliletewa salamu akamwambia fulanun yahjuk, wewe hujapata kusikia jamaa alivyokubomoa huko? Akasema dhalika sa'lukun, dhalika su'lukun yuridu an arudda alayhi fayadkhul at-tarikh. Najua huyo ni mpuuzi mmoja, anataka nimjibu ili apate kuingia katika historia. Watu aina hii huwa wanapuuzwa, lakini sio wote wa kupuuzwa. Idha sakata ahlu lhaqi anil batili tawahama wa dhanna ahlu lbatili annahum ala haq. Maktabu ya mufti, jopo la ulama, wanachuoni tuliokuwa nao, ni wakati sasa wa kuamka na tusidharau kila kitu, kwa sababu mwisho wake tutakwenda kuona athari yake. Tumechelewa sana kuicontrol na kuidhibiti na kuifanyia ilaji. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qala azza min qa'ilin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahmati wa shafi'i al-ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asli al-ariq أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي حسن mwinyi. اللهم أيده بتأييدك وهيئ له بطانة صالحة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله.